Jambo lingine ambalo tunalitaka ni na kwa upekee, sio tu tunalitaka, huyu mkuu wa wilaya ya Kaliua na mkurugenzi wa halmashauri ya Kaliua na mkuu wa mkoa wa Tabora wanapaswa kuwajibishwa. Haiwezekani wananchi 12 wanauawa kwa risasi, wanawake wanabakwa, kama wale wengine tumeona wa Dodoma huko wanapelekwa mahakamani. Hawa kwa nini wasipelekwe mahakamani? Wanapeleka majeshi ya kwenda kuwanyang'anya wananchi mali zao, kwenda kuwabaka, kwenda kusababisha mauaji, watoto wanashindwa kwenda shule na kadhalika. Leo wananchi wanaishi mapolini kama tuko Kongo DRC huko kwenye vita, na hii nchi yetu ina amani. Kwa hiyo hawa tuliowataja hapa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa mkoa na watendaji wengine wote waliohusika katika kadhia hii wanapaswa kuwajibishwa na mamlaka zilizowateua au kuwaweka hapo katika nafasi zao. Za hifadhi kwa kuanzisha hifadhi ya Gombe bila ridhaa ya mikutano ya wanakijiji hao. Wadau mbalimbali walipaza sauti ili hatua zichukuliwe, lakini serikali haikuchukua hatua zozote zile licha ya kuwepo kwa ushahidi wa vifo, mabaki ya nyumba zilizochomwa, mifugo iliyouliwa, wananchi kujeruhiwa na simulizi za wanawake kubakwa. Yuko mama mmoja mjamzito alibakwa na hao migambo watatu, mmoja baada ya mwingine. Alipofika mtu wa tatu akazimia, anakuja kushtuka yuko hospitalini. Naye alikuwa na mume wake, shemeji yake na mtoto wake mdogo. Mtoto mdogo ameuawa, huyo shemeji yake ameuawa, mume wake amepigwa mpaka kupoteza fahamu, na yeye ndo amekutwa na kadhia hiyo ya ubakaji. Na tunayo video inaonyesha hilo tukio. Hali ilivyo sasa, kurejeshwa tena kwa operation hii ya kupitia tangazo hilo lililotolewa na mamlaka ya wilaya ya Kaliua imeibua hofu zaidi kwa wananchi. TAWA wameweka tena mipaka mipya kwa kuchukua tena sehemu ya ardhi za vijiji vya Chawasema, Luganjo na Kombe. Mifugo zaidi ya 876 imeshikiliwa na Isawima hivi tunavyozungumza sasa hivi, na kulipishwa faini zisizo za haki za halali kwa mtu mmoja, yani mfugo mmoja 106,000, na yule ambaye mwenye mifugo yake analipishwa faini ya shilingi milioni 1. Kaya zaidi ya 400 zimepoteza makazi yake kutokana na operation hii, na watoto ambao familia zao zimeondolewa kwenye makazi hayo wamesitisha masomo yao, hawaendelei na shule. Hatua ambazo wanakijiji walizichukua katika swala hili, walichukua jitihada mbalimbali mpaka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walimfikia. Kuna barua hii ya tarehe 25 ya mwezi wa 8, tarehe 25 ya mwezi wa 8 imeandikwa kwa waziri wa utalii, waziri wa mali ya utalii na mali asili na utalii. Inathibitisha kwamba wananchi walichukua hatua za kueleza kiini cha swala hilo na namna gani athari mbalimbali wananchi wanazipitia. Vile vile kuna barua ya tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka jana kwa waziri wa TAMISEMI, iliandikwa na wanakijiji wa umoja wa wenyeviti wa vijiji, jumuiya ya Isawima, na hii Isawima maana yake inajumuisha hivyo vijiji 11 tulivyokuwa tumevitaja, kwenda kwa ofisi ya rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa, kukataa zoezi la kuondolewa wavamizi wanaosemekana kuvamia maeneo ya Isawima. Pia wananchi walichukua juhudi kama hizo kufikisha mamlaka za serikali ili zichukue hatua. Tarehe 13 Oktoba 2023 wana Isawima, wananchi huyu Tano Masalila Kadoke kwa niaba ya wananchi wa tarafa ya Igagala, halmashauri ya Kaliua, walimwandikia barua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelezea malalamiko yao na kadhia wanazozipata ndani ya nchi yao Ya Tanzania katika eneo ambalo wana haki nalo zote. Na hapa ikamuomba Mheshimiwa Rais kuingilia kati, kuchukua hatua za haraka katika mgogoro wa ardhi unaoendelea wa mipaka ya vijiji katika tarafa ya Igagala, halmashauri ya wilaya ya Kaliua, dhidi ya mipaka ya hifadhi ya Igombe kuingia katika maeneo ya wananchi. Details zote hizo ambazo mingine nimezieleza hapa zilimechukuliwa na wamevitaja hivyo vijiji ambavyo ni waathirika wa kadhia hii. Kwa hiyo hii press tamko letu leo linatokana na taarifa sahihi ambazo tumezipata kutoka katika field na hatua ambazo zimechukuliwa. Wameorodhesha hapa vijiji vyote, kata ya Usinge, kata ya Zugimulole, kata ya Usenye, kata ya Igagala, kata ya Ugunga. Hii ni barua ambayo imekwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatua mbalimbali hawa wanakijiji wamezichukua na wamefanya jitihada hizo kuandikia mamlaka za serikali ili ziweze kuchukua hatua. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza hakuna hatua zozote ambazo serikali imezichukua kwa ajili ya kulipatia ufumbuzi wa kudumu swala hilo la mipaka ya vijiji na hifadhi. Sasa kutokana na hayo yote ambayo tumeyaeleza, niende mwisho kwamba sisi kama ACT Wazalendo nini tunataka? Hatua gani ambazo za lazima zinazopaswa kuchukuliwa hivi sasa kwa ajili ya kuwatetea na kuwanusuru wananchi kaya zaidi ya 7,000 8,000 ambazo ni jamii ya Watanzania waliokuwa katika nchi yao iliyopata uhuru waweze kuishi katika mazingira salama. Na tunataka vyombo vyote na mamlaka zote zinazohusika na uchukuaji wa hatua hizi waweze kuchukua nafasi yao ya kuweza kuwaingilia kati na kuwasaidia wananchi wetu. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kusitisha mara moja operation hii inayoendelea huko ya kuondoa wananchi katika ardhi yao na kuachilia mifugo, mali za wananchi zote zilizochukuliwa, sio mifugo peke yake. Wakikuta mashine kwa mfano zile za kusagia, zile zinazotumia majenereta zile, wanakobolea nini, wanabeba mali zote, wanachukua thamani za vitu ndani ya nyumba, kama kuna ma TV, kama kuna sola, vijijini wanatumia zaidi masola, wanabeba zile zote. Kwa hiyo mali zao, mifugo yao na mambo mengine yote, serikali hakikisha inawarejeshea wenyewe, na inajulikana nani wanaofanya hili, kwa sababu haendi mtu bila kuagizwa na mamlaka hizi za mikoa na wilaya. Jambo la pili, tunalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda kamati ya uchunguzi wa matukio haya ambayo tumeeleza historia yake imeanzia mbali kabisa. Wanakijiji wana haki ya kuwepo pale tangu miaka hiyo ya 2000 huko wanaishi katika eneo hilo, na wao ndio waliochukua juhudi za kuona namna gani ya mipaka ya hifadhi na wanaijua, sio kwamba hawajui au wameingilia maeneo haya. Jambo la tatu, tunataka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda kamati ya kupitia maeneo yote yenye migogoro ya mipaka kati ya vijiji na mamlaka ya hifadhi nchini. Na hili tushalisema mara kadhaa zilizopita, lakini leo tunaendelea kulirudia kwa msisitizo mkubwa. Mheshimiwa Rais kama yeye anavyodai ni msikivu, anajali raia wake na ana hizo 4R ambazo anazoamini na kuzisimamia, na sisi tunaamini kama atazisimamia nchi yetu itakuwa na ustawi mzuri wa raia wake na maisha yao. Kwa hiyo aunde kamati ya kupitia maeneo yote yenye mgogoro kati ya vijiji na hifadhi ili tupate suluhisho la kudumu katika nchi yetu. Jambo la nne, tunataka hatua zichukuliwe kwa watendaji na maafisa watumishi wa mamlaka wanaofanya vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu Isawima kuanzia tarehe mwaka 2021 hadi sasa. Tayari tumeshaandaa barua kupeleka malalamiko na kuiomba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kufanya uchunguzi wa matukio haya ya kikatili kama alivyoahidi akiwa ziarani kiongozi wetu wa chama mstaafu ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na mimi nilikuwepo katika eneo hilo.